Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba atasitisha misaada Afrika Kusini hadi pale ambapo uchunguzi utakamilika, kwa madai ya kwamba viongozi wa Afrika Kusini wanatengeneza matabaka dhidi ya wazungu kwa kuwapokonya ardhi zao ambazo walikuwa wakizimiliki. Ameyasema hayo Rais wa Marekani Donald Trump.
You said that you were going to cut aid from South Africa. Will you plan to cut aid across other African nations, and why South Africa?
No, it's only South Africa. Terrible things are happening in South Africa. The leadership is doing some terrible things, horrible things. So that's under investigation right now. We'll make a determination. And until such time as we find out what South Africa is doing, they're taking away land, they're confiscating land, and actually they're doing things that are perhaps far
Lakini Rais wa Afrika Kusini Ramaphosa ameweza kujibu kauli hii ambayo Rais wa Marekani Donald Trump ameweza kuzungumza na kusema kwamba ardhi ya Afrika Kusini ni ya kwao, wala Donald Trump yeye haimuhusu. Kwa hivyo awaache kama walivyo, kwa sababu wao wanaishi kama ndugu, hawabagui watu weupe wala watu weusi. Hivyo wakipata changamoto kama hizo huwa wanatafuta namna ya kusuluhisha ili kuhakikisha kila kitu kimeenda sawa.
And we've been saying, or this issue of the land, this issue that Donald Trump fears so much, we offer this question of the land. I don't know what Donald Trump has to do with South African land, because he's never been here. And he must keep his America. We will keep our South Africa. That is what he must do. South Africa is our land. South Africa belongs to all the people who live here in South Africa. It does not belong to Donald Trump. He can keep his America.
Lakini Rais wa Afrika Kusini ameongeza kwa kusema kwamba endapo siku atakutana na Rais Donald Trump ataweza kumwambia kwamba yeye ana roho mbaya na yeye ndiye ambaye anatengeneza nchi ya peke yake na kufanya ubaguzi dhidi ya watu weupe na watu weusi. Kwa hiyo yeye aendelee kuiongoza nchi yake na kuitengeneza nchi ya Marekani, lakini awaache Afrika Kusini kama walivyo. Ameyazungumza hayo Rais wa Afrika Kusini kufuatia kauli ambayo ameweza kuizungumza Rais wa Marekani Donald Trump.
When I meet him, I will tell him. I'll say, you, Donald Trump, you are even worse because your forebears came to America. They found the native, the indigenous Americans. They wiped them out. They killed nearly all of them. Rine, we are living. We are living as a nation, and black and white, we are going to find solutions for our land question. So Donald Trump must leave us alone. He must leave us alone, Gauri. When we were facing apartheid, when we were facing oppression, he was not here. He did not fight side by side with us. And we were able, on our own, yes, with support of progressive forces in the world, to resolve the apartheid question. As far as I recall, Donald Trump was not around the negotiating table when we negotiated the end of apartheid. So stick around there in the White House. We will do our business here, and we will find solutions for our problems. So stay out of our issues, and we will not get involved in your issues in America. You have your own problems. Leave us alone. We are sitting now around the table.
Jina langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV.